Shule ya Mirithu, kaunti ya Kiambu, baada ya shule hiyo kufungwa kufuatia kisa cha moto bwenini. Wanafunzi warejea shuleni huku mahema yakitumiwa kama makazi ya muda baada ya bweni lao kuteketea wiki iliyopita. Mbunge wa Limuru John Kiragu ametoa msaada wa magodoro na matenki ya maji kusaidia, huku uchunguzi wa chanzo cha moto ukiendelea. Vilevile, ushauri wa kisaikolojia unatolewa kwa wanafunzi ili kuwatoa hofu.
Ni kuongea na wakuu wa shule kuhakikisha tutafanya planning ya shule hii, ndio tujue kabisa ni wapi pazuri pa kuweka dormitory na nyumba ya aina gani, na kuhakikisha kama ni wakati wa mkasa ama emergency yoyote, tunaweza kuevacuate watoto wetu namna gani, tuhakikishe kuna access.
We want to assure the community and the parents that we have intensified measures to ensure security in the school and to ensure that our students are safe and the welfare of our learners is taken care of.
Tuna hope management itaangaliwa vizuri na watoto wasome vizuri, na tuna wish them the best kama wa form fours. Tu wish watapita mtihani vizuri, na hiyo damage imekuja isiwaweke hofu, waendelee vizuri, wasome vizuri na wasiogope.
Tuangazie mengine. Wito umetolewa.